Mayo Hangaya,
Mama yetu Hangaya,
twakuzwika moto,
tunakuvika nguo nyekundu,
lumengho lwa buleji bugalili na bukingitiji bo bana bako.
ni alama ya ulinzi na kuilinda nchi yako.
Untemi ali myaji obanasi bose mubutemi bokwe.
Mtemi au rais ndiyo mlinzi wa kwanza katika nchi yake.
Azunije nulu kwita mininga gakwe alibagalila alibakingitila bana bakwe.
Yuko tayari hata kufa kwa ajili ya kuilinda nchi yake na watu wake.
Mayu,
Mama,
moyo gwenuyo gubi gwako utukingitila Abatanzania tutizupandika ya bubi.
tunaomba mama uwe na moyo wa namna hiyo, utulinde wa Tanzania tusipatwe na mabaya ya aina yoyote.
Makofi na vigelegele kwa wingi wakati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa amekuwa rasmi sasa chifu wa machifu wote Tanzania na jina lake zuri kabisa la kitamaduni la Hangaya. Makofi na vigelegele kwa wingi wana Mwanza. Makofi na vigelegele kwa wingi wa Tanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa chifu mkuu, chifu wa machifu wote Tanzania katika tamasha hili la kihistoria la utamaduni hapa Tanzania. Makofi na vigelegele kwa wingi tena.
Mayo Hangaya,
Mama yetu Hangaya,
twakuzwika ndili ya subi,
tunakuvika ngozi ya chui,
lumengho lobufula na bukingitiji bo bana bako.
ni aina ya kwamba ya upole, kwa sababu chui ni mpole na ni mlinzi mzuri na hodari kwa watoto wake.
Ung'wana holo ali mfula obafula,
Chui ni mpole kati ya wanyama wapole.
nulu ukamanya nang'hwe bujiku ate na mhayo.
Hata ukikutana naye usiku hawezi kukudhuru.
Ng'ogohage ng'wana holo uyo ali na bana.
Muogope sana chui akiwa na watoto.
Ulohobela ukapanda kana kakwe kulila ng'wimala.
Ukikosea umkanyage au mdhuru mtoto wake, hapo hatakuwa na huruma tena, atakumaliza.
Mayu, byagi isubi ukubatanzania, useke na bose aliyo lugunila lwako kuboyi lubi lutale.
Mama, tunakuomba uwe mpole kwa Watanzania wote, lakini uwe mwangalifu kwa wote wanaotaka kuwadhuru Watanzania au nchi yao.
Makofi na vigelegele kwa wingi wa Tanzania wakati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaendelea na taratibu za kitamaduni na kimila za kusimikwa kuwa chifu mkuu wa machifu wote hapa Tanzania katika tamasha hili la utamaduni ambalo limeandaliwa na Umoja wa Machifu Tanzania. Sijasikia bado makofi na vigelegele vingi. Rais Samia Suluhu Hassan oye!
Mayu Hangaya, twakozweka isanga lige lya nongu.
Mama yetu Hangaya, tunakuvika ushanga ulio na asili ya yai la mbuni.
Imboke yaho o inongu ikabyagi na buleji bonghana kumagi na mana gayo.
Maana yake mbuni ni mnyama pekee aliye mwangalifu sana juu ya vifaranga vyake. Anaweza hata kupigana na mnyama mkubwa kama fisi na wanyama wengine kwa kuzuia watoto wake wasiweze kupata madhara ya aina yoyote.
Mayu, Abatanzania hamagi gako hamakune gako galelage.
Mama wa Tanzania, hayo ndiyo mayai yako, hao ndiyo vifaranga wako, tunaomba uwalee.
Mayu Hangaya, tokwigesha lulu hitemi hisumbi litemelo nzule gwa kugulu gumo.
Tunakukalisha sasa katika kiti cha kitawala ambacho ni kiti maalum, hakikaliwi na mtu mwingine isipokuwa mkuu au mtawala.
Makofi mengi Mheshimiwa Rais Chifu anapokaa katika kiti cha utawala. Piga makofi na vigelegele.
Imboke ya kugulu gumo
Maana ya mguu mmoja,
ilisumbi lyako ubutongeji boko buti bobusangi na munhu wose wose boko bung'wene.
maana yake kiti kimoja kinamaanisha kwamba kiti cha urais au kiti cha mtemi ni chake peke yake, hakuna ubia au kuchangia na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo kiti chako ni chako peke yako.
Ulo wigashaga hisumbi lyenilo mayu ubadegeleka abanhu mwitambuje ubalagile iyakutumama bakashishe.
Unapokaa katika kiti hicho cha kitawala, ukae uwasikilize Watanzania na watu wote, mzungumze, mpate maelewano na kisha mambo yaweze kuendelea.
Mayu Hangaya, tokwinha ichimu na lūmūda lūmeng'ho lwa kūlinda na kūlabīla obakinga abana bako Abatanzania. Jashaga mayu lūlū ūmukūbalinda na kūbakinga Abatanzania.
Mama, tunakupa ngao na mkuki. Maana yake hizo ni silaha, ni majeshi ya nchi yetu, ili uweze kuilinda Tanzania kwa pande zote na kwa namna yoyote ile, kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama. Hizo ndizo alama za ulinzi wa kuilinda nchi.
Tushangilie Mheshimiwa Chifu Hangaya anakabidhiwa silaha muhimu za jadi kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu.
Lekelejaga, lekelejaga, lekelejaga lūlū.
Piga makofi mengi na vigelegele. Bado sijawasikia makofi mengi na vigelegele.
Mayu Hangaya, tokwinha sing'wanda ya mbushi lūmeng'ho lo būtongeji boko bobanhū
Tunakupa usinga. Tafasiri yake ni watu wa Tanzania kama unavyoona leo hapa wamejaa. Usinga unazo nyuzi nyingi ambazo huwezi kuzihesabu. Kwa hiyo unakabidhiwa Watanzania ili uweze kuwalinda na kuwatunza wapate kuwa na amani kama jinsi ulivyopewa mkuki ngao kwa ajili ya kuwakinga.
Uli na budula bokwitana mbita nhale ya banhu biza bukudegeleka, ulu ukuyombaga bakwigwa, ulu olagila bakashishe iyo olagilaga kwenha buzubuku wihanga lise.
Sasa unayo mamlaka ya kuweza kuwaita watu mkutano mkubwa na watu wakaitikia wakaja kukusikiliza, kwa sababu ni kiongozi hodari, shupavu, mweredi na mwenye mapenzi mema kwa watu wake na nchi yake.
Bane Rwang'oma, ulu kufuha tufuhe na nale, tufuhe na nale, tufuhe na nale.
Lelo, lelo, lelo.
Lyuba welelo,
Mwenyezi Mungu
mdemi,
mwenye baraka,
mngasa,
mwenye uweza, mwenye mamlaka yote,
kube, tulikushimilija nonono.
tunakusifu mno sana.
Otutongela chiza ukumfuhu mayuyu,
Umetuongoza vyema kumsimika mama yetu,
nanho wicha mbango jako wamanda.
na wewe umeshusha baraka zako, umembariki.
Tulilomba untongele shiku jose
Tunaomba umtangulie siku zote,
abatumamila Abatanzania
awafanyie kazi wa Tanzania,
ashishe iyo ontulila umwelelo.
wafikie kwenye matumaini walionayo ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea.
Mwabeja.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa wingi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshakabidhiwa na silaha za jadi kwa ajili ya kuwa chifu kamili mwenye mamlaka na ni chifu mkuu wa machifu wote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi na vigelegele kwa wingi kabisa.
Abafuhi tuntulile untemi ng'hubi jakwe. Twaja solo bili satu aho. Mwabeja.
Na kinachoendelea sasa ni zoezi la picha ya kumbukumbu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chief Hangaya akipiga picha na machifu, ikiwa ni ishara ya historia kubwa katika utamaduni wa Mtanzania katika tamasha hili la utamaduni.
Piga makofi mengi na vigelegele. Chifu Hangaya, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari. Naam, naona tayari kundi la kwanza limemalizika. Machifu, naomba tushuke tupishe machifu wengine tuje tupate picha ya kumbukumbu katika tukio ambalo halitasahaulika kwenye tamasha hili la utamaduni, mila na desturi. Leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametawazwa kuwa chifu mkuu wa machifu wote wa Tanzania.
Na kupewa jina la Chifu Hangaya, nyota inayong'aa. Makofi mengi na vigelegele. Kinachoendelea hivi sasa ni machifu kuweza kupiga picha na chifu mkuu Mheshimiwa Rais. Asante, naomba tupishe kundi lingine. Machifu wetu hawa wanapokupa nafasi kama hii, maana yake wamekuthamini mno, wanakujali, wana imani na wewe kwamba utawaongoza, na hichi ndicho ambacho kimejidhihirisha leo. Tayari, asante. Wakimaliza tunatoka tuwapishe wengine. Ngoma ya mamlaka tujiandae baadaye ili tuweze kumtoa chifu hapo kumrudisha jukwaa kuu zoezi la picha litakapomalizika, kwa maana ya Rugaya. Machifu wako wengi, nimeambiwa ni zaidi ya 100 kutoka nchi nzima. Naam, tayari machifu tunawashukuru, tutoe nafasi kwa wengine, tufanye haraka haraka. Bado tunaendelea na zoezi la upigaji picha ya kumbukumbu kwa tukio la leo. Naam, asanteni. Naomba tuwapishe wengine machifu, nyinyi tayari hapo, tushuke chini tuwape nafasi machifu wenzetu nao waweze kupata picha ya kumbukumbu. Kwa sababu tuko wengi, basi tuharakishe kidogo. Haya, asante, tunashukuru. Naambiwa kundi hilo tayari, tujiandae kwa ajili ya kundi jingine. Tuko katika hatua za mwisho kupiga picha. Naam, tayari, asanteni machifu, tuwapishe machifu wenzetu nao pia waweze kushiriki katika picha hii, ambapo leo machifu wa Tanzania wameandika historia baada ya kumtawaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa chifu mkuu katika eneo hili la Kisesa hapa Magu mkoani Mwanza. Jambo hili linajidhihirisha kwa kiwango kikubwa kwamba wamekuwa na imani na Mheshimiwa Rais, na ndio maana amemkabidhi silaha za jadi kwa ajili ya ulinzi wa taifa letu, kwamba muda wote ahakikishe kwamba linakuwa imara, linakuwa taifa lenye usalama na amani, taifa ambalo linafanya shughuli za maendeleo. Haya, waheshimiwa machifu, tushuke tuwapishe machifu wengine nao waweze kupata picha za kumbukumbu. Picha hiyo hapana shaka itakuwa imeshakamilika. Naomba tuteremke, waheshimiwa machifu, tupishe wenzetu nao wapate kupiga picha na Mheshimiwa Chief Hangaya.
Picha hiyo tayari imeshakamilika. Naomba tupishe machifu wengine.
Maelezo zaidi piga 199 bure. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara ya Kinga kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Asante, asante. Hivi machifu wamekwisha? Kama wamemalizika, Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, Chifu Hangaya, naomba upige na viongozi hawa wa Royal Tour, Bwana Peter Greenberg kutoka CBS Television ya Marekani na producer kutoka Hollywood John Fest. Kwa heshima na taadhima.
Msogee sasa.
Naam, asante sana, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa picha hiyo za kumbukumbu. Na sasa itifaki ni ya kurudi katika jukwaa kuu. Naam, ile ngoma ya mamlaka naomba sasa iweze kutumbuiza kwa nguvu zote. Naomba tushangilie kwa makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Asante, asante, asante. Asante ngoma. Asante ngoma. Naam, Mheshimiwa Rais alikuja kusalimia mara ya kwanza akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa tayari ni Chifu Hangaya, kiongozi wa machifu wote wa Tanzania. Makofi kwake na vigelegele. Na tuwe tayari sasa kumsikiliza kwa nafasi yake hiyo ya uchifu mkuu.
Bana baba hole mlimhola. Waheshimiwa machifu na waheshimiwa watemi wa nchi hii ya Tanzania, nawashukuru sana kwa tendo hili la leo la kunivisha dhima na wadhifa huu, nami nimekuwa chifu wa machifu. Ahadi yangu kwenu, mmenipa dhima ya kulibeba taifa hili, mmenipa dhima ya kulilinda taifa hili, mmenipa dhima ya kuliongoza taifa hili. Nilipewa dhima hiyo kwa misingi ya kikatiba na nikaipokea, na leo ninapewa kwa misingi ya kimila na desturi zetu, nami naipokea. Ombi langu kwenu waheshimiwa watemi na machifu, tushirikiane katika kutunza amani, usalama na utulivu katika nchi yetu. Tushirikiane kuendeleza jitihada za kurithisha mila na desturi zetu zitumike kuleta maendeleo ya nchi na ustawi wa wananchi wote kwa ujumla. Waheshimiwa watemi na machifu, nishukuru tena kwa imani hii, nami niseme nitafanya yale mlioniagiza. Naomba ushirikiano wenu na naomba Mwenyezi Mungu anisaidie katika kutimiza dhima na wadhifa huu. Asanteni sana, nashukuru sana.